Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Septemba 6 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi wasaa huu tunapojifunza neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema mwasisi wa wokovu wetu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 2 na ile aya ya 9. Neno la Mungu linasema, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Katika nyakati hizi za hatari, wakati mfano wa utauwa ukiwa ndio unaopendwa ulimwenguni na Ukristo wa jina ukiwa ndio mtindo wa maisha, wachache tu ndio watatambua njia iliyo hai ya kujikana nafsi na kubeba msalaba. Kesheni mkiomba, ndio ushauri wake yeye aliyeshinda majaribu kwa niaba yetu. Kristo anajua hatari yetu kwa kuwa alishindana na adui yetu mwenye nguvu. Anajua kuwa adui yetu anawafuatilia watu wote wanaojitahidi kufanya mambo yaliyo sahihi. Kwa sanaa na mbinu zake zote, Shetani hutafuta kuwanasa watumishi wa Mungu na kuwageuza wasimfuate Kristo na kuwaongoza katika njia pana ya mauti. Anatuchunguza jinsi tunavyoingia na kutoka, na ingawa haonekani, hufanya kazi kwa dhati na kwa bidii, akitafuta kuwaangamiza wale walio wajinga kuhusiana na mbinu zake. Kwa njia ya mvuto wa yule mwovu, hata dini ya Kristo imepotoshwa kwa watu wengi wanaodai kuwa wanaujua na kuutii ukweli. Lakini haijalishi ni kwa ukubwa gani unatoa madai yako, hautastahimili jaribu isipokuwa pale tu unapokuwa mtendaji wa neno la Mungu. Ni wale tu walio na kanuni iliyo hai daima katika mioyo yao ambao hawatageuka kufanya jambo lolote ambalo lina mwonekano wa uovu, ambao hawatajaribu kuchafua roho zao kwa uchafu, na ambao wanaosha mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo. Kazi ya kuosha mavazi ya tabia inapaswa kuendelea siku hata siku, ambapo hatimaye tunaweza kuonekana bila doa wala kunyanzi au kitu kinachofanana na hicho, lakini wasio na mawaa mbele yake yeye ambaye tunahusiana naye. Kazi hii ya kujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu inapaswa ifanywe na kila mtu mmoja mmoja. Inatupasa kupima nia zetu, matendo yetu katika nuru ya sheria takatifu ya Mungu. Inatupasa daima kujiuliza, je, njia hii ni ya Bwana? Kila mtafutaji wa dhati mwenye bidii atapata majibu kutoka kwa Bwana. Maombi ya waulizaji waaminifu daima husikiwa na yeye ambaye ni mwasisi wa wokovu wetu. Yeye ameahidi, wanyenyekevu atawaongoza katika hukumu, na wanyenyekevu atawafundisha njia yake. Malaika wa Mungu wanaangalia kinachoendelea katika makuzi ya tabia zetu. Wanapima ustahili wa uadilifu wetu. Na hebu siku kuu ya Mungu idhihirishe ukweli kuwa hatukupimwa katika mizani na kukutwa tumepungua. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni wakati gani leo nitachunguza nia inayosukuma matendo yangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.